أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah kwa fadhila zake ametujumuisha hapa kwa ajili ya kutekeleza miongoni mwa mafardhi aliyoyawajibisha kwetu. Fardhi ambayo tunaitekeleza hapa ni ile fardhi aliyoisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Suala zima la kutafuta ilmu, na inapozungumzwa ilmu na Bwana Mtume anakusudia ilmu ya kumjua Allah subhana, anakusudia ilmu ya kutekeleza ibada za Allah subhana, anakusudia ilmu itakayokufanya umtambue kila mwenye haki kumpa haki yake. Ilmu hiyo kuitafuta kwake ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamke awe mwanamume. Kwa hivyo sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutukuta tukitekeleza fardhi ya swala ya magharibi, hal kadhalika anatukuta tukiwa tunatekeleza fardhi ya kutafuta ilmu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi sababu tunazozifanya kwa taufiki zake atujaalie kuwa min ashabil janna. Ama tukiendelea katika darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabih ambacho leo huwa ndiyo siku yake, tuko katika abwabu al-adabi wa zuhudi wa ghairiha. Milango tunayoisoma inazungumzia masuala ya adab. Adab ni kitu kikubwa sana. Adab ni kitu muhimu sana. Adab katika lugha ya karibu ndiyo heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Heshima ni kitu kikubwa sana. Hata watu hawataingia peponi bila ya kumuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume kwa umuhimu wa adab alisema, addabani rabbi fa ahsana taadibi, mimi adabu nilizo nazo amenifundisha Allah subhana, na adabu zangu amezifanya mzuri. Kwa hivyo tuko katika abwabul adabi, lakini vile vile wazuhudi. Zuhudi maana yake ni kuipa mgongo dunia. Kuipa mgongo dunia siyo maana yake kwamba mtu asifanye kazi, siyo maana yake mtu asioe, asijenge na kadhalika. Kuipa mgongo dunia maana yake kuyatoa mawazo yako katika kuikodolea macho dunia, ikawa tena huna wakati wa kusoma dini yako, ikawa tena huna wakati wa kutekeleza fardhi za Mola wako, ikawa wewe na dunia, dunia umejitwisha wewe. Hilo ndiyo linalokatazwa. Lakini masala ya kuvaa, Allah anatuambia man harrama zinata Allah, hakuna aliyeharamisha mapambo katika mavazi Mapambo katika majumba yetu, mapambo katika vipando vyetu, Mwenyezi Mungu hakuharamisha hilo. Lakini katika masala ya kujenga katika dunia, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia i'malu, i'malu liduniyakum, fanyeni kazi na bidii kwa ajili ya maendeleo ya dunia yenu. Lakini waamalu liakhiratikum, mufanye ibada kwa ajili ya akhira yenu. Kaannakum tamutuna ghada, mujione kama kwamba mtakufa kesho. Kwa hivyo dunia ni yetu na sisi ndiyo wajengaji wa dunia pia, ila Mwenyezi Mungu anachokikataza kwetu ile kuwa mtu tena amezama katika dunia, akili zake, elimu yake, mawazo yake yote ikawa yako katika dunia. Kwa hivyo somo letu tuko katika abwabul adabi wa zuhudi wa ghairiha, na mambo mengine yanayohusiana na hilo. Na leo tutakuwa katika thawabu man sallama idha dakhala baitahu, thawabu ambazo Muislamu anazipata pale anapotoa salamu Muislamu huyo wakati akiingia nyumbani mwake. Humo nyumbani mwake iwe muna watu, anasuniwa kutoa salamu. Humo ndani mwake muwe hamna watu, atatakiwa ajisalimie mwenyewe. Lakini kuna usunna wakati mtu anapoingia nyumbani mwake anasuniwa atoe salamu. Qala Allahu Ta'ala. Na katika kulithibitisha hili shekhe anaichukua kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo katika surati Nur, ikiwa ni aya ya 61, anasema fa idha dakhaltum buyutan, mutakapoingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, kama humo ndani hamna mtu yoyote, jitoleeni salamu nyinyi wenyewe. Kama munaingia katika nyumba, ndani ya nyumba hakuna mtu yoyote, jitoleeni salamu nyinyi wenyewe. Tumeshasoma tunapokwenda katika nyumba za watu kwamba Mwenyezi Mungu ametuelekeza la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musije mukaingia katika majumba yasiyokuwa yenu, hata tastaanisu, mpaka kwanza mupige hodi. Hodi ikiitikiwa karibu, sio maana yake muingie ndani, maana yake unafahamishwa tupo. Watakapojitokeza wenyewe watusalimu ala ahaliha, alafu kabla ya chochote muwatolee salamu wenye nyumba hiyo. Wakisha kuwajibu salamu yenu, ndiyo hapo sasa karibu upite ndani, karibu unasemaje? Huu ndio utaratibu aliyouelekeza Mwenyezi Mungu kwa mtu anapoingia katika nyumba isiyokuwa ya kwake. Ama anapoingia nyumbani mwake, ikiwa watu wapo, maana yake atawasalimia waliomo ndani, na kama watu watakuwa hawamo, maelekezo ya Mwenyezi Mungu bado yanatuelekeza tujitolee salamu sisi wenyewe. Fa idha dakhaltum buyutan, mukiingia katika majumba, fasallimu ala anfusikum, kama hakuna yoyote ndani, jitoleeni salamu wenyewe. Tahiyatan min indillahi, kwa ajili salamu ni maamkizi yanayotoka mbele za Allah, ni kitu muhimu sana.
Tahiyatan min indillahi, salamu ni maamkizi yanayotoka mbele za Mwenyezi Mungu, tena mubarakatan, maamkizi yaliyobarikiwa, tayyibatan, tena ni maamkizi yaliyo mazuri na bora. Kwa hivyo hata kama ndani hamna mtu, basi bado umuhimu wa kutoa salamu uko pale pale. Na darasa tulizotangulia zimetufahamisha hata inakosekana imani ikiwa watu watakosa kutoleana salamu. Mtume sallama ametuambia katika darsa lililotangulia, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu ala adullukum bishai'in idha fa'altumuhu tahababtum, liko jambo mukilifanya mtapendana. Ufshu salama bainakum, toleaneni salamu, ni jambo muhimu na jambo la msingi. Mukitoleana salamu mutapendana, mukisha kupendana mnakwenda daraja nyingine ya kuwa waumini, na mukiwa waumini munapanda ngazi, munakwenda peponi. Kwa hivyo utaiona salamu ni kitu muhimu sana, lakini salamu ikusudiwe na ilengwe katika ile maana ya tahiyatul Islam ambayo inapotolewa baina ya Muislamu na mwenzake inaondosha dhaghina, iondoshe mifundo, iondoshe chuki. Sio salamu yenyewe mdomoni, lakini watu hawa hawasemi katika mazingira ya kusema, hawapendani. Salamu kama hizo sio zitakazowapatia watu thawabu, na wala haziwapelekei kupendana, na wala haziwapi daraja ya imani, na kwa maana hiyo na pepo itakuwa nayo ni mtihani. Tayib, ama kwa upande wa hadithi katika mlango huu wa kujitolea salamu wenyewe, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtukufu wa darja, ya bunayya, anamwambia Anas ibn Malik ambaye ni mtumishi wa Bwana Mtume aliyetolewa wakfu na mama yake kumtumikia Bwana Mtume katika miaka yote 10 Bwana Mtume aliyokuwapo Madina. Anas ibn Malik ndiyo alikuwa mtumishi wa karibu wa Bwana Mtume. Kwa hivyo ili kumpa upenzi na kumsogeza karibu zaidi, Mtume sallallahu alayhi wasallam badala ya kumwita tu ya Anas, amemwita ya bunayya, kwa tasghiri, kwa lugha ya upendo, ewe kitoto changu. Ya bunayya, ewe kitoto changu, idha dakhalta ala ahalika, ukirejea nyumbani katika familia yako. Ahali kwa maana ya mke ndiyo anayebeba familia ya nyumbani, lakini hata watoto wako ni sehemu ya ahalika. Kwa hivyo unaporejea katika familia yako nyumbani, mtume wako anakuelekeza fasallim, utoe salamu kuwasalimia watu wa nyumbani. Fatakuna barakatan alaika, suala hili la kutoa salamu kwa familia yako nyumbani litapelekea wewe kupata baraka za Allah, wa ala ahli baitika, vile vile watapata baraka za Allah subhana watu wa ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo katika mradi mwingine mkubwa kabisa ambao Muislamu utampatia thawabu ni mradi huu. Kila unaporejea nyumbani, umegonga mlango au una ufunguo, ukiingia ndani wakiwemo watu, assalamu alaikum. Kama hamna watu, Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Unajisalimia mwenyewe, ili mradi ndani ya nyumba usiingie kienyeji. Kuingia nyumbani mwako pia ni ibada. Tumefahamiana? Ya bunayya, Anasi ni mtumishi. Angalia lugha ya upendo wa Bwana Mtume. Ingelikuwa leo tungelisema kama mfanyakazi, lakini mfanyakazi anawekwa katika daraja ya bunayya, ewe kitoto changu. Huyu mfanyakazi hata atakapokuwa anafanya kazi ndani ya nyumba hii anajihisabu na yeye ni mwana familia. Ya bunayya, ewe kitoto changu, idha dakhalta ala ahlika, ukiingia nyumbani kwa familia yako, fasallim, basi kwanza toa salamu. Fatakuna, itakuwa kwa kutoa kwako salamu, barakatan alaika, itakuwa baraka kwako, wa ala ahli baitika, pia itakuwa baraka kwa watu wa nyumbani mwako. Rawahu Tirmidhi, hadithi ameirawi Imamu Tirmidhi, min tariqin ala ibn Zaidi an ibn al-Musayyabi anhu wa qala hadithun hasanun sahihun, hadithi ni hasan tena ni sahihi kwa maelezo ya Imamu Nawawi, Imamu Tirmidhi. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu, hadithi yetu ya pili ambayo ni hadithi sahihi imepokelewa na Abu Umama. Qal, amesema Abu Umama, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, thalathatun kulluhum, watu wa aina tatu wote, yani watu wa aina tatu wote, dhaminun ala Allah, wanaishi na kutembea katika dhamana ya Mwenyezi Mungu. Watu wa aina tatu wamedhaminiwa na Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona timu zetu zinashindwa kufanya vizuri wakati mwingine kwa sababu ya kukosa wadhamini. Lau wangelikuwa wadhamini, wangelikwenda kununua wachezaji wa bei za juu huko, wakaja wakacheza kwetu. Lakini hali nyingine pia, hata wale waangaliaji wenyewe kutoa shilingi 5,000, 10, 15 kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, na akiangalia hali yake ilivyo, vile vile hendi mpirani. Kwa maana hiyo mpira unadumaa, sio hauna wadhamini. Basi Mwenyezi Mungu amewachukulia dhamana watu wa aina tatu. Jisikilize kwa makini, kama utakuwemo na wewe useme alhamdulillahi, usimokuwemo na wewe nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaombe udhamini wake, kwa sababu mwenye kudhaminiwa na Allah huyo mtu yuko katika daraja kubwa mno, yuko katika kiwango kizuri mno. Anasema mtume wetu, thalathatun, watu wa aina tatu, kulluhum dhaminun. Iyo dhaminun bimaana madhumunun, wote wamedhaminiwa na Mwenyezi Mungu. Dhaminun ala Allahi azza wa jalla, mtu wa kwanza aliyedhaminiwa na Mwenyezi Mungu, rajulun, ni mtu kharaja ghaziyan fi sabilillahi, aliyetoka nyumbani kwa ajili ya kwenda katika jihadi, kwenda kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Anafanya hivyo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Fahuwa dhaminun, mtu huyu muda wote anakuwa yuko katika dhamana ala Allahi, hata yatawaffahu, mpaka ima atakapomfisha Kwamba dhamana yake Mwenyezi Mungu ndiyo inamaliza hapo. Yani ni kama bima ya afya vile, inamaliza pale ambapo huyo aliyokata bima ya afya ya milele inakuwa amemaliza kufariki. Fayudkhilahu aljanna, akisha kupata hii dhamana ya duniani, akishakufa anashikwa mkono na Allah, anakwenda kupelekwa peponi. Ile dhamana yenyewe hapa duniani anakuwa yuko katika dhamana, nyumba yake inakuwa imedhaminiwa akiondoka mwenyewe, watoto wake wanakuwa wamedhaminiwa akiondoka mwenyewe. Lakini kama atakufa huko, basi vile vile Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, anakwenda kumpeleka peponi. Huyo ni mtu wa kwanza. Lakini au yaruddahu, au Mungu atamrejesha mtu huyo nyumbani kwenye familia yake, bimanala, na kila alichokipata, min ajrin, katika malipo ya thawabu, au ghanimatin, au akipata ghanima zile wanazozipata wapiganaji. Sasa dhamana ya Mwenyezi Mungu inamshika mkono mpaka peponi, au dhamana yake Mwenyezi Mungu anamrejesha nyumbani akiwa yuko salama, tena akirudi na thawabu, tena amepata na ghanima, yale mapato ya vitani. Anatuelekeza hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rajulun, na mtu wa pili aliyedhaminiwa na Allah, raha ila almasjidi, ni mtu aliyetoka mapema kuelekea zake msikitini. Katoka mapema kuelekea zake msikitini kwa swala zote, swala zote inavyotakiwa na ilivyo sunna, mtu afike msikitini kabla ya adhana, isipokuwa mazingira na mazonge ndiyo yanayotufanya wakati mwingine tunakimbilia wakati panakimiwa, lakini ilivyo bora na sunna, mtu adhana imkute msikitini. Na kama mtu itamkuta adhana msikitini kwa siku 40 akawa adhana inamkuta msikitini, huyo mtu atabadilika sana, atakuwa na imani ya kweli kweli, ikiwa siku 40 yeye adhana itamkuta msikitini. Kwa hivyo mtu wa pili aliyo katika dhamana ni mtu ambaye anatoka mapema kuelekea msikitini. Fahuwa dhaminun ala Allah, mtu huyu amedhaminiwa na Mwenyezi Mungu, hata yatawafahu Allah, mpaka pale yatawafahu, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomfisha, anakuwa yuko katika dhamana ya Allah. Fayudkhila aljanna, alafu Allah amuingize peponi, au fayadkhula aljanna, huyo mtu aingie peponi, au yaruddahu, au Mungu atamrejesha mtu huyo nyumbani kwake, bimanala min ajrin au ghanima, si ndipo eh? Kutokana na malipo au ghanima, thawabu au mapato. Hivyo katika mambo haya mawili, maana yake Mwenyezi Mungu kutoa targhibu hii, kuwaraghibisha watu, anataka Mwenyezi Mungu waende watu katika jihadi, anataka Mwenyezi Mungu watu waende mapema msikitini. Ndio maana anatoa hizo targhib ya malipo na thawabu na udhamini wa Mwenyezi Mungu. Humu msikitini kikweli kweli Mungu anataka tumuzoee, na ndiyo Mtume katika targhibu nyingine akasema, idha raaitum man yara, Allahumma salli wa sallim alayhi, anasema mukimuona mtu amezoea katika nyumba hii, fa aiqinu lahu bil iman, Yakinisheni kwamba huyo mtu ana imani. Ukimwona mtu yuko katika nyumba hii muda mwingi, elewa huyo mtu kinachomfanya awe muhumu ni imani. Na kwa maana hiyo vile vile utakapomkuta mtu nyumba hii anakuja kama mahakamani, lakini ana baraza yake, ana kimaskani chake, ana kituo chake cha kuzungumza, unapata kinyume. Anayezoea msikitini tuyakinishe mtu wa imani, asiyezoea msikitini tunayakinisha na yeye si mtu wa imani. Tunafahamiana eh? Haya tuyafahamu vizuri. Wanasema kuna kitu katika kaida kinaitwa mafuulu mukhalafa, mafuhumu mukhalafa. Yani ukijua hivi unatakiwa ujue na kinyume chake, kwamba mtu anayekuja mapema msikitini yuko katika dhamana ya Allah. Mtu anayezoea msikitini, huyo mtu anaishiria ni mtu wa imani. Mtu asiyezoea msikitini, huyu anaashiria si mtu wa imani. Lakini asiyekuja mapema msikitini hayuko katika dhamana ya Allah. Tumefahamiana eh? Sahihi. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, rajulun dakhala baitahu. Hapo ndiyo mahalu shahidi katika somo letu. Rajulun dakhala baitahu, ameingia nyumbani mwake, bisalamin, pamoja na salamu. Hiyo bi kwa maana maa salamin, ameingia pamoja na salamu. Assalamu alaikum, ikiwa watu wamo ndani. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ikiwa ndani ya nyumba hamna mtu, na mtu huyu naye yuko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Rawahu Abu Daud illa annahu qal, isipokuwa riwaya ya Abu Dauda amesema thalathatun kulluhum dhaminun ala Allah in asha ruzika wa kufia. Ikiwa watu hawa wataishi katika dunia, kwa kuwa wanaishi na dhamana ya Mungu, wataruzukiwa riziki. Mungu atawarizuku riziki bila ya tabu yoyote, kwa sababu wamechukuliwa dhamana. Lakini jambo la pili, wakufia, watatoshelezwa na mahitaji yao mbalimbali. Mungu sikachukua dhamana. Ukidhaminiwa tena wewe huna wasiwasi. Tumefahamiana? Na kimsingi sisi wanadamu tulipoletwa duniani kuna masala Mungu kachukua dhamana, isipokuwa sisi tulipofika duniani dhamana ya Mungu tukawa hatuiamini, lakini dhamana ya MBC Premium Lager inaaminiwa eh? Mkataba umeandikwa, MBC ndiyo imedhamini ligi kuu ya Tanzania bara, watu wote wanaamini. Lakini Mungu aliposema waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, ndiyo eh? Alafu akasema la nasaluka rizqa, suala la riziki hili tumechukua dhamana sisi, hatutakutaka wewe ujishughulikie katika hilo. Nahanu narzukuka, suala la riziki tutakuruzuku sisi, lakini wewe unatakiwa usimame kutekeleza twaa za Mola wako. Lakini Mungu hatumwamini eh? Na kuna yale maneno ya kipumbavu yasini dawa na mbio uwe nazo, ndio maanake anakusudia hata ukimtegemea Mungu na uende kwa bibi ukakwange. Umefahamu eh? Yasini dawa ishatosha, Mungu yupo ishatosha. Tayib, nadhani hadithi imefahamika. Basi anatoshelezwa. Wa immata, Na huyu aliyochukuliwa dhamana na Allah, kama atakufa dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa rajulun dakhala baitahu, ataingia nyumbani mwake bisalamin fahuwa dhaminun ala Allah, anayeingia nyumbani mwake kwa salamu ana dhamana ya Mungu. Qauluhu dhaminun ay madhmunun. Dhaminun ni ismu fa'il. Ismu fa'il imekuja kwa maana ya ismu mafuul. Mungu ameshamchukulia dhamana huyo mtu. Hadithi yetu ya tatu ambayo ni dhaifu, hadithi hii kharaja Tabarani biisnadihi an Salmana al-Farsi radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala man sarrahu, yoyote anayevutiwa, yoyote anayependezwa, alla yajida shaitana, kwa alla yajida shaitanu indahu taama, yoyote anayependezwa kwamba sheitani asipate chakula nyumbani mwake, mtu yoyote anayependa sheitani asipate chakula nyumbani mwake, wala makila, wala asipate mahala pa kupumzika, wala mabita, wala asipate mahala pa kulala, faliyusallim, huyu mwenye nyumba akiingia nyumbani atoe salamu, idha dakhala baitahu, waliyusammi ala taamihi, alafu wakati wa kula apige bismillahi. Yani ukiingia nyumbani mwako, assalamu alaikum, sheitani hapo ushampunguzia jambo moja. Wakati wa kula ukisema bismillahi, sheitani anakuwa hapati kula. Kama utakula bila ya bismillahi, na sheitani siku hiyo anakula, na unaweza ukajisifu leo sijui hata imekuwaje, chakula chote katika sahani nimekimaliza. Kumbe hukula peke yako, Ibilisi na yeye alikuja na watoto wake, kwa sababu wakati wa kula hukusoma bismillahi. Na ndiyo maana Bwana Mtume ameshajidia sana jambo hili, japokuwa ni la sunna. Hata yule mtoto aliyekuwa akimlea alimfundisha toka mapema, akimwambia ya ghulam, kijana we, samillaha, wakati wa kula sema bismillahi, alafu wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Jambo la tatu, wakul mimma yalika, kula eneo linalokuelekea. Mafunzo haya ya Bwana Mtume, maana yake Bwana Mtume inaonyesha alikuwa anakula na familia yake, na kwa maana hiyo ndiyo alikuwa anayaona mapungufu ya watoto anaowalea. Wajua, wakati mwingine mtoto aweza akatia mikono yote katika sahani. Wakati mwingine mtoto anaona pale pake asile kwanza, ende akale kule usoni, ili chakula kikisha kule kwa mawazo yake anadhani hapa pake kitakuwa kimebaki, kumbe vijana wengine watakuja hapo hapo uwani pake na wao wachukue. Umefahamu? Kwa hivyo Mtume akawa anamlea yule mtoto, anamwambia samillaha wakul biyaminika wakul mimma yalika. Na hivyo basi, kama wazazi ni wajibu wetu pale itakapokuwa pana dharura, baba umekwenda kazini, chakula nyumbani tayari, hutangojewa ule na watoto wako, lakini pasipokuwa na dharura, pendelea sana kula na watoto wako, sana kabisa. Pendelea sana kula na watoto wako, ujue mtoto anakata tonge la kiasi gani. Je, akishakupeleka chakula mdomoni anakitafuna kwanza mpaka kimalize, alafu anakimeza ndo anakwenda kuchukua kingine, au vyakula vinapandiana hapa mdomoni?
Lazima kama mzazi hili ulijue, ni jukumu lako. Na kwa kweli mie sina umri hivyo, lakini nimewahi, ilikuwa zamani akija mgeni kwa baba, basi ukipikwa ule mti mweupe ule wali wajua tena wali siku hizo kidogo nayo ilikuwa mashaka. Ukipikwa wali, mgeni anapelekewa mtoto kula na yule mgeni, basi unapewa darsa lote wewe katika nyama, kama kwamba inakudhuru vile. Hata ukiambiwa kula unakula kwa adabu zote, manake ushaelekezwa. Lakini siku hizi walezi wetu ambao ni ahali zetu, kila mtoto anamtilia katika kibakuli chake, alafu kila mtoto anachukua anakwenda kukaa anapotaka mwenyewe, ametia mkono wa kushoto, katia mkono wa kulia, katia mguu umo umo. Haya si malezi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kama utapiga assalamu wakati wa kuingia nyumbani mwako na ukapiga bismillahi wakati wa kula chakula chako, siku hiyo ndani ya nyumba yako halali sheitani. Tatizo tulilo nalo majumbani mwetu, bismillahi zinasahauliwa mno, lakini hata hizo salamu ndio hazimo kabisa, pamoja na kwamba tunasoma Ayatul Kursi, pamoja na kwamba tunasoma kinga mbalimbali, lakini umeweka kinga, mwizi yenyewe umelala naye umo umo ndani, Ayatul Kursi yenyewe inakuwaje hapo? Umefahamu eh? Ayatul Kursi uikinge nyumba yako, asije mtu kutoka nje kuja kutaka kuingia ndani ya nyumba yako. Lakini Ayatul Kursi unaisoma, vibwengo washajazana, wanalala vitandani na watoto wako. Haya, tumefahamiana. Tayib, tukikamilisha mlango huo tunakwenda katika thawabul musafahati, thawabu za kupeana mikono. Yaani unaweza ukakubali kutokana na mazingira, tena kilazima. Unakubali vipi? Hapana, Bwana Mtume ni mtume wa haki, ni mtume wa kweli. Huwezi ukaamini miaka hii 23 ya utume wake, ilmu aliyoisomesha dunia mpaka kesho haijafikiwa hata robo yake. Watu kila wakienda katika mailmu, yawe masayansi yawe mailmu gani, wanamkuta Bwana Mtume yuko mbele tu. Kwa hivyo lazima tu ukubali kwamba hapana, huyu Rasulullahi haqa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Haingii akilini huyo mtu, hata awe na akili gani aweze kuyajua mpaka haya. Nzi akiingia katika maji usimtoe tu kwanza, mzamishe. Na wakati huo mambo ya tiba nayo unaweza ukasema yalikuwa yajulikani, hata hivyo yeye akajua kwamba nzi ubawa wake mmoja una maradhi, ubawa wake wa pili una tiba. Kwa hivyo akiingia katika juisi nzi usipate tabu ya kuimwaga, mzamishe kabisa mule katika juisi, na ikiwezekana mfonze hasa, alafu ndio mwambie nenda zako. Kwa sababu gani? Akisha kuingia mule katika juisi, Mtume anatwambia aghalabia hufanya kila awezalo aangukie ule ubawa wenye maradhi. Sasa usitupe tu bila ya kumzamisha, mzamishe kwa sababu ubawa wa pili una tiba. Sasa kama wanasayansi wangelikuwa wanaweza kufanya baadhi kuhusiana na dawa ya mbu iliyopo upande wa pili, kwanza wanajua maradhi yanayosababishwa na mbu, vipindupindu na kadhalika. Kumbe dawa ya kipindupindu anayo mwenyewe nzi. Wanasayansi tu hawajafikia kumchuja nzi wakachukua sehemu ya hiyo dawa kutibu maradhi yanayosababishwa na kipindupindu. Sijui umefahamu? Yaani nzi ana dawa mwenyewe. Kama nzi tunakubali ana maradhi, si ndio madaktari mnavyosema, au sivyo? Basi nzi mwenyewe ana dawa. Sasa ilikuwa tena madaktari hao wataalamu hao wafanye kila wanaloweza kuweza kuchukua hiyo sehemu iliyo ya dawa katika hilo bawa jingine, wajue bawa hili ndio lina sumu, dawa hili bawa hili ndio lina dawa. Kwa hivyo waweze kutengeneza dawa, nzi wasituzuru tena.
Tumekwenda pamoja jamani? An Salman al-Farsi radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume kala, anasema innal muslima, hakika ya Muislamu, idha laqiya akhahu, akikutana na ndugu yake Muislamu, fa akhadha biyadihi, akapeana mkono, wakakamatana mkono, kwa maana akaukamata mkono wake, muda wa kuwa mikono yao imeshikamana hivi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikumus salam, habari za siku nyingi, habari za nyumbani, hamjambo huko na watoto, kuna habari gani bwana? Salama sana. Muda wa kuwa mikono yao iko hivi, tahatat anhu dhunubuhuma, muda huo wote madhambi yao yanaporomoka, yani wanafutiwa madhambi. Shafahamu? Muda huo wanafutiwa madhambi. Kama yatahatu lwaraqu ani shajarati lyabisa, kama yanavyoporomoka majani kutoka katika mti uliokauka. Fi yaumin rihin asifin, katika ile siku ya upepo mkali. Majani si yanaanguka kwa wingi eh? Yamekauka, mti wenyewe umekauka, si ndio? Basi na madhambi yanaporomoka hivyo hivyo wakati watu wamepeana mikono Waislamu. Salamu alaikum. Hii sasa hatusomi tena thawabu za salamu, tunasoma thawabu za kupeana mikono. Unajua hapa maana yake nini? Anaondosha Mwenyezi Mungu watu wasiwe na istinkaf ya kumuona huyu nimpe mkono wangu. Utakuwa unakula hasara we mwenyewe, lakini kila utakayekuwa umempa mkono, maana yake wewe unaporomosha dhambi zako. Ukijifanya kibri, basi mshafahamu. Sasa ilipokuja korona, hapo ndio tulifeli, sababu zikawa hazianguki. Si tulikuwa tunasalimiana kwa miguu, na Mtume akusema na wanaosalimiana kwa miguu. Weye, Mungu aogopwe. Mungu ndio mwenye mamlaka, Mungu ndio anayeendesha ulimwengu. Hakuna mtaalamu, hakuna mwingine yoyote. Kwanza aendewe Mwenyezi Mungu, ndio mwenye dunia yake. Kwa hivyo thawabu lmusafahati, kupeana mikono jamani, Kama yatahatu lwaraqu ani shajarati lyabisati fi yaumi rihin asif. Wa illa, kama si hivyo, ghufira lahuma, kwa ufupi wanasamehewa watu wawili hao, walau kanat dhunubuhuma mithla zabadil bahari, hata kama walikuwa na madhambi mengi, yako mengi kama mfano povu ya baharini. Yani ile kupeana mikono maana yake ni kuoneshana wanapendana, sio? La yu'minu ahadukum hata yuhibba li akhihi, si ndio? Wanapendana. Kwa kuwa wanapendana, Mwenyezi Mungu anawafutia madhambi yao hata kama yatakuwa mengi, mithla zabadil bahari, kama mfano wa mapovu ya baharini, Mungu anawasamehe. Tumefahamiana eh? Huyu ndiyo mfalme, huyu ndiyo mfalme asiyeogopa kufilisika. Huyu ndiyo aliyejitangaza kwamba sala zenu wa mwanzo na wa mwisho, funga zenu, kwa ufupi ibada zenu, kama mtakusanyika katika uwanja mmoja kwa madhumuni, leo tunataka tumnufaishe Mwenyezi Mungu kwa ibada zenu. Mungu anasema hamtamnufaisha yeye kwa chochote. Shafahamu? Na watu wakiamua kumwasi Mwenyezi Mungu, wote wa dunia wa mwanzo na wa mwisho, hawatamdhuru Mwenyezi Mungu yeye kwa chochote, kwa chochote hadhuriki Mwenyezi Mungu. Sisi ndiyo tutakayedhurika, sisi ndiyo tujipendekeze kwa Allah ili tukapate radhi zake siku ya Kiyama. Tunakwenda mbele. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama laqiya Hudhaifa, Mtume alikutana na Hudhaifa. Na hapa Hudhaif mashuhuri ni Hudhaifa al-Yamani, Alikutana na Hudhaif fa arada an yusafihahu, Mtume akataka kumpa mkono Hudhaifa. Angalia, mkubwa anampa mkono mdogo, kwa sababu wakati mwingine mdogo anakuwa na hofu ya kumpa mkono mkubwa. Shafahamu? Hasa katika hii dunia tunayoishi, usimuone tu mkubwa akakaa ukajidai kujipeleka kijimkono chako, unaweza ukapigwa mkono ukaitafuta hospitali ya kwenda kupeleka kutibiwa namna ulivyovurugika. Umefahamu bwana? Labda uone sasa watu wote wanakwenda kutoa mikono. Usijipendekeze tu, hata kama binamu yako huyo mkubwa. Umefahamu? Binamu akija kwenu kwa dada yake ndio mjomba, habari za siku nyingi, kule ndio unaweza ukasema mjomba akisha kuingia ndani, umefahamu? Lakini akiwa huku nje huku, sio wako. Umefahamu? Tunafundishwa Bwana Mtume anashuka, anashuka, anaishi na wale watu wanyonge. Sawa? Huyu ndiyo Bwana Mtume, ndiyo mfano wa uongozi bora. Anashuka Bwana Mtume. Tukisoma katika sira tunamuona Bwana Mtume sallama alikuwa anakaa na mafukara na maskini, wayajlisu maahum. Sio hivyo tu, akipata taarifa anaumwa mtu, wayaudu mardhahum, anakwenda kuwakagua wagonjwa wa wale watu maskini. Wayushaiu janaizahum, akipata taarifa yule mnyonge kafa, yeye anahudhuria maziko ya huyo mnyonge. Kwa Mtume wala yahakiru faqiran, hakumdhalilisha na kumweka duni fakiri yoyote yule. Mtume alikuwa nao kwa ukamilifu wa tabia zake. Anakufundisha kiongozi wewe kwamba wale watu wa chini ndio wewe ushuke, wawe karibu na wewe, wajisikie wewe, wewe ndio muombezi wao, wewe ndio mlezi wao. Lakini kinyume na hivyo, ukiwa kule wao wakawa huku, itakuwa hawawezi kukufikia na kukuletea matatizo yao. Fahamu? Hatuna sababu ya kukosa kumswalia Bwana Mtume? Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Tayib, basi Mtume akataka kuukamata mkono wa Hudhaifa. Faqala Hudhaifa akasema, ndiyo an yusafihu fatanaha, akauondosha mkono wake Hudhaifa. Fatanaha Hudhaif, mkono wake Hudhaif akauondosha kutaka kukamatwa na Bwana Mtume. Faqala, akasema Hudhaif, si kama jeuri ya Rasulallah, inni kuntu junuba, mi hapa nilipo ya Rasulallahi nilikuwa nina janaba bado sijakoga nikajitwaharisha, naona tabu ya Rasulallah kukamatana na wewe hali ya kuwa mimi nina janaba. Umefahamu? Mtu anafika Makunduchi na janaba wala hana wasiwasi yoyote, umefahamu? Hiyo ndiyo sababu ya Rasulallah. Mtume akamwambia yule bwana akasema inni kuntu junuba. Faqala, Mtume akasema innal muslima idha safaha akhahu, Muislamu akimpa mkono ndugu yake, tahatati khatayahuma, yanaporomoka madhambi yao, kama yatahatu waraku shajari, kama yanavyoporomoka majani ya mti. Tizama, Mtume hana dhambi, si ndio tulivyoamini? Na ndio ukweli, au sivyo? Katika Suratul Fathi Mungu anatuambia hivyo, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar, kilichobaki nini? Wayutimma ni'matahu Alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Lakini kwa kuwa Mtume anajua kupeana mikono kuna malipo, anamtakia sahaba wake zipukutike dhambi zake, anampa mkono. Umefahamu eh? Hapa anayetakiwa aondokewe na madhambi ni Hudhaif. Mtume sallama anampa mkono ili Hudhaif dhambi zake zipukutike, kwa sababu Hudhaifu ni mtu wa kawaida, sio maasumu. Tunakwenda pamoja bila shaka. Tayib. Wa anil Barrai radhiyallahu anhu, Al-Barrai ibn Azib qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, ma min muslimaini, hawawi Waislamu wawili, yaltaqiyani, wakakutana Waislamu wawili hao, fayataswafahani, alafu wakapeana mikono ya kusalimiana, illa ghufira lahuma, isipokuwa watu hao wanasamehewa madhambi yao yote, kabla an yatafarraqa, kabla pale walipokutana hawajabagukana, kila mtu kuelekea upande wake. Tunapozungumza dhambi zote, dhambi zile ambazo zinazohusiana, kwanza dhambi ndogo ndogo zinazohusiana makosa yenyewe baina ya mja na Mola wake, baina ya mja na Mola wake. Ama madhambi umempiga mtu kibao kwa dhulma, madhambi umemchukulia mtu kitu chake kwa dhulma, madhambi hayo hutasamehewa na Mungu mpaka akusamehe huyo uliyomdhulumu. Tumefahamiana? Tujitahidi sana jamani, haki za watu. Kama dunia inazungumzia haki za wanadamu au haki za kibinadamu, basi Uislamu ndio wenye kusimamia hiyo itikadi na falsafa ya kusema kuna kitu kinaitwa haki ya binadamu. Haki ya binadamu, hata Mungu haingilii kuja kufosi kuchukua haki ya mtu mwingine ampe mwingine. Umefahamu? Bora umkosee moja kwa moja Mwenyezi Mungu. Hatusemi bora kwa maana ya bora, lakini Mwenyezi Mungu ukimkosea, ukimuomba msamaha, yeye anakusamehe moja kwa moja. Umefahamu? Lakini mtu ukimkosea, Mungu hakusamehi mpaka yule uliyemkosea akusamehe yeye. Umeuona uzito huo eh? Huo uzito mkubwa. Kwa hivyo tunapozungumza unafutiwa dhambi zote, zielewe dhambi zenyewe, saghairu dhunubi, tena zile ulizofanyiana wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio huquqil adamiyina, haki za watu mpaka watu wenyewe waseme nimekusamehe na kadhalika. Tunakwenda zetu eh? Tayib, rawahu at-Tirmidhi. Riwaya nyingine ya Abu Dauda qala, anasema qala Rasulullah sallam, idha iltaqa almuslimani, wakikutana Waislamu wawili, fatasafaha, wakapeana mikono, ndiyo fatasafaha wa hamidallaha, wote wakamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, habari za siku, hamidallah eh? Kila mmoja akamshukuru Allah kwa sababu ya kukutana na ndugu yake. Wastaghfarahu, alafu akamtaka msamaha, ewe Mola we, sisi waja wako tusamehe ya Rabbi. Ghufira lahuma. Shafahamu eh? Wale wasiokuwa Waislamu mahala kama hapa ndio husema yule kiongozi wao, mpe mkono mwenzako, alafu mwambie alhamdulillah, na yeye sema alhamdulillah, wanaambizana hivyo wenyewe eh?
Kushajiishana. Waislamu tupendane, Mungu atatupenda. Tukichukiana Mungu hatotupenda na wala hatotupa radhi zake. Tayib, warawa Tabarani, hadithi nyingine ameipokea Imamu Tabarani, hadithi sahihi an Abi Dauda, wa huwa Nafi'ul A'ma. Huyu mwenyewe anaitwa Nafi'ul A'ma, yani ni mtu jina lake alikuwa anaitwa Nafi', lakini kumtofautisha na Nafi'i mwingine akapewa ule sifa yake ya kutokuona, akawa anaitwa Nafi'ul A'ma. Ushafahamu? Kule Jang'ombe kuna Hamisi Nyama, sio baba yake yule nyama Lakini alikuwa anauza sana nyama, akawa yeye tofauti na Hamisi wengine aitwe nani? Hamisi Nyama. Umefahamu? Ndio Nafiul A'ma. Tayib, ile mifano tuitumie bwana. Tayib, tuko wapi? Anasema laqiyanil Barra ibn Azib, alinikuta Albarra ibn Azib, sahaba wa mtume huyu. Fa akhadha biyadi, akanikamata mkono wangu, waswafahani, alafu akafanya ule muswafa, kunikamata kwanza, alafu tukapeana kitanga cha mkono kwa kitanga cha mkono, ndio muswafa. Alafu wadhahika fi wajihi, akacheka usoni pangu. Thumma qala, kisha akaniuliza bwana mkubwa huyu Albarrau, atadiri lima akhadhtu biyadika, unajua kwa nini nimeukamata mkono wako? Qala, akajibu, qultu la, nikamwambia hapana, illa annani, isipokuwa mimi dhanantu, na imani, annaka lam tafaluhu, kwamba wewe hukunikamata mkono, illa li khairin, isipokuwa umefanya hivyo kwa kheri. Huwezi kufanya kwa ubaya. Kwa nini ufanye kwa ubaya? Lakini sijui umekusudia nini. Dhunnu bilmu'minina khaira. Tayib. Faqala, akasema, inna nabiyya Albarra, wanasema hakika ya bwana mtume, laqiani, siku moja alinikuta mimi, fafaala bi dhalika, akanifanyia mimi hivi nilivyokufanyia wewe. Thumma qala, kisha akaniuliza, atadiri lima faaltu bika dhalika, unajua kwa nini Albarrau nimekufanyia hivi? Maana mtume naye wayamzahu, alikuwa anapenda maskhara pia. Wayamzahu, alikuwa anafanya maskhara, isipokuwa wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yarda. Alikuwa anapenda mizaha. Haiwezekani mtu aishi tena ndo aishi itakuwa kama gogo, ushafahamu. Alikuwa anawatania watoto, anawashika kichwani, alikuwa akikutana na mtu anamtania. Nyumbani mwake alikuwa anafanya huduma zote, anazungumza, anacheka, mtume anafurahi, yani anafanya mambo yote na wake zake anacheka, ushafahamu Si kwa sababu tena ndio mtume tena watu waishi kwa tension. Hakuwa hivyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Aseme tena mimi sitaki kuchezewa hapo bwana. Sitaki kuchezewa vipi akhe? Watoto toka umetoka asubuhi umeenda kazini, wakirudi acha waje tu, hata kama wamepaka michuzi. Mama hao atafua hiyo, utavaa nyingine kesho, lakini we mbebe huyu baba, mbebe huyu baba. Mtume bwana alitulea namna hiyo. Huyu ndio mlezi, ametufundisha tuleane namna hii. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume anamuuliza sahaba yake, lima faal atadiri lima faaltu bidhalika, unajua kwa nini nimefanya hivyo? Qultu, nikamwambia la. Qala nabiyu, mtume akaniambia, innal muslimina almuslimaini idha iltaqaya, waislamu wawili wakikutana, wataswafaha, wakapeana mikono, wadhahika kullu minhuma, kila mmoja akafurahishwa na akacheka, Kwa tendo alilolifanya mwenzake, fi wajhi sahibihi, la yafalani dhalika, hawafanyi hivyo illa lillahi, ndio illa lillahi lam yatafarraqa hatta yughfara lahuma, isipokuwa Mwenyezi Mungu hatokubali waondoke hawa wabagukane, isipokuwa wawe wamesamehewa. Ndio maana nimekufanyia hivi, anaambiwa Albarau Na Albarau naye anamwambia huyu aliyemshika mkono nimekufanyia hivi kwa sababu Mtume alifanya hivi na mie ndio nimekufanyia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapenda mizaha. Siku moja kuna kibibi kimoja kilikuja kwa Bwana Mtume, akaambia, ya Rasulallah, niombee na mimi niwe katika watu wa peponi. Akaambia, mtu kama wewe huingii peponi eti. Mama akashikwa na mawingu ya huzuni. Kumbe maskini Mtume kamtania, hakufahamu. Yaani peponi haingii kibibi kizee akafanye nini? Na unaambiwa peponi kwenda kustarehe, sasa uende na miaka 60 ya kazi gani? Ushafahamu eh? Hata hivyo vitoto vyenyewe Sheikh Hassan unaambiwa vihuru laini, uende tena ushakuwa na mvi mapengo namna hiyo, ukafanye nini? Eh? Wezi. Kwa sababu gani? Hao watoto wenyewe wakiondoka duniani hapo wanakwenda huko, Mungu anasema ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara, tutawafanya watoto wadogo. Sasa wewe ushapinda mgongo, mtoto mdogo utamweza? Si atakuchezesha makida makida. Utasema bora nitoke mpeponi, maana kitoto kinalia pale, hujamkamilishie mpeponi hamkaliki. Lazima utarejeshewa nguvu zako, hakuna dawa za msikitini huko. Umefahamu eh? Dawa za msikitini hakuna. Siku hizi kuna alqasus, watu wanajipinda na alqasus. Utakosaje kuwa dhaifu? Maisha haya, mawazo mengi, fikra nyingi, lazima tu watu 10 siku hizi mzima mmoja au wawili, wengine wote tena ndio hivyo hivyo tu, tunasukuma gurudumu linakwenda. Ushafahamu eh? Bwana Allah tuwafikishe. Naam. Tayib. Wa an Anas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu an nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min muslimaini iltaqaya, Waislamu wawili hawakutani, fa akhadha ahaduhuma biyadi sahibihi, ikawa mmoja kakamata mkono wa sahibu yake, illa kana haqqan ala Allahi azza wa jalla an yahdhura duaahuma, isipokuwa haki kwa Mwenyezi Mungu kuzihudhurisha dua zao katika kuzipokea. Wakiomba dua Mungu atawasikiliza. Tayib, wala yufarraqa baina aidihima, wala hapatabaguliwa baina ya mikono yao miwili watu hao, hata yughfara lahuma, mpaka kwanza wawe wamesamehewa, mpaka kwanza wawe wamesamehewa. Ndio watu wakiachiana mikono, hao watu wanakuwa wanaondoka maghfurina. Sawa. Waislamu wanapeana kwa madhumuni ya dini eh? Sio wakati wa kukaguliwa timu bwana eh? Timu ya wenyeji na wageni, si wakitaka kucheza pale kwanza wanajipanga na refa, alafu wale wageni si ndio wageni si ndio wenyeji wanawapa mikono wale, sio ile bwana eh? Pale sio ile. Tayib. Rawahu Ahmadu wal Bazzaru wa Abu Ya'la wa fi isnadihi Maimun ibn Musa al-Murai wal aktharuna ala tawthiqihi. Kuna wengine wanamsema huyu ni dhaifu, lakini walio wengi wanasema huyu hadithi zake zinakubalika kwa sababu ni mtu thika. Sheikh Nyundo alikuwa anaulizwa siku moja, anaulizwa na waandishi wa habari, we mboni unayajua mambo ya ndani ndani sana, unayajua juaje haya?
Watu wanakutilia mashaka, asema sasa ili usomeshe lazima uyafuatilie, uyajue. Hata Imamu Shafii amekuwa bingwa sana katika ilmu ya fiqhi, hasa katika upande wa mambo ya hedhi, nifasi na kadhalika. Ni kwa sababu alikuwa anadili na wale akina mama kuwauliza. Unafahamu eh? Wa kharaja al-Bazzaru bi isnadihi an Umara bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, idha iltaqa ar-rajulani al-muslimani fasallama ahaduhuma ala sahibihi, akatoa salamu mmoja kumsalimia mwenzake, kana ahabbahuma ila Allahi, anakuwa anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ahsanuhuma bishran li sahibihi, ni yule aliye na bashasha zaidi kwa mwenzake. Si tumekutana tumesalimiana, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Sasa baina yetu sisi kuna mmoja atakuwa na bashasha zaidi, basi huyo mwenye bashasha zaidi ndio anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hapo unafahamu nini maana yake? Wakipeana mikono, nazalati alaihima miatu rahmatin, zinateremka kwa wao rehma 100, lilbadi minhuma 90, lakini yule aliyeanza kutoa salamu na kumpa mkono mwenziwe katika rehma 100, yeye anapewa 90. Kesho ufanye haraka we umtangulie mwingine na we. Angalia hizo kampeni, yani hizo ndio kampeni. Leo ukikutana na mwenzio, mwenzio akikutangulia kukupa mkono na bashasha, yeye anapata rehma 90, wewe unapata 10. Na kesho tena utakubali? Basi itakuwa wewe huna maana. Umefahamu eh? Yule mwingine anapewa lilmuswafi'i 10, Aliyetoa mkono tu yeye atapata 10. Wa kharaja at-Tabarani bi isnadihi, hii hadithi ni dhaifu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal muslimina idha iltaqaya, wakikutana Waislamu, fasafaha, wakapeana. Innal muslimaini, Waislamu wawili, idha iltaqaya fasafaha fatasafaha, wakapeana mikono, watasaala, wakaulizana habari za nyumbani, hatujambo na watoto. Anzalallahu bainahuma mi'ata rahmatin, Mungu anateremsha rehma 100, lakini 99, 99 katika 100, liabshihima, inakuwa ya yule ambaye anabashasha zaidi katika wale wawili. Wa atlaqihima, na yule mwenye kuuachia uso wake kwa furaha ndio anapata asilimia hizo. Wa abrahima, na yule aliyo mwema wao kati ya wawili hao. Wa ahsanihima, na yule mtu ambaye yeye yuko vizuri zaidi katika kulichangamkia hilo. Musailatan bi akhihi, kwa kumuuliza ndugu yake. Ahsanihima musailatan bi akhihi, mzuri wa wawili wale katika kumuuliza mwenziwe. Kuna watu ukiipata hiyo salamu aleikum jibu lake basi tena umsikii tena, unaweza ukakaa naye hata wiki, ukitaka upate kauli yake labda umuulize wewe. Isiwe hivyo, shafahamu eh? Kauluhu liabshahima ay li'a'dhamihima bashashan, kwa yule mwenye bashasha kubwa eh? Wa kauluhu wa atlaqihima ay atlaqihima wajhan, yule mwenye kuuachilia uso wake. Wa maana albashashati watalaqati wahidun, maana moja hiyo. Wa kharaja Tirmidhi biisnadihi an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala min tamami tahiyya, Katika ukamilishaji wa maamkizi ile salamu alaikum, al-akhdhu bil yadi, yule unayesalimiana naye mupeane mikono, ndio ukamilifu wa salamu eh? Kama muko karibu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, huku mnapeana mikono. Tumefahamiana eh? Tayib, hadithi yetu ya mwisho, wa an Atai al-Khurasani anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala tasafahu, Mtume amesema peaneni mikono. Faida yake nini? Yadhhabu lghillu, ile choyo, chuki, hasadi inaondoka watu wakiwa wanapeana mikono eh? Lakini hii mijengo yetu ya siku hizi, mtu kashajenga kozi 9 la geti, yaani geti tu lile kuta tu la nyumba yake kozi 9. Ungepewa we nyumba yako yote mpaka unahamia, yeye ndo matofali ya geti tu, umefahamu eh? Akitoka nyumbani mwake ana tinted kubwa, kakusalimia, kwa kuwa na we una gari atakupigia honi pompo pompo, ndio salamu alaykum iliyokuwepo siku hizi hiyo, umefahamu bwana? Alafu yallah, mtu na jirani yake kupeana mkono kwa nadra, kwenda kuulizana hali kwa shida. Ndio tulipofikishwa na neema hapo eh? Naam, anatuambia hivyo, taswafahu yadhhabu lghillu, ndio dawa ya kuondosha choyo na chuki. Watahadu, alafu peaneni zawadi, peaneni zawadi. Aliyepata tufaha akenda kwa ndugu yake amchukulie, aliyepata muhogo akenda kwa ndugu yake amchukulie, anayefanya kazi amchukulie ndugu yake msokoto wa sukari. Vile vitu kupeana ndiyo panapojengeka mapenzi, shafahamu eh? Ndio tulisema hapa, na alhamdulillah lile tangazo unaona limetolewa sana na wenzetu wa vyombo kwamba sasa hivi katika ile tuliposoma silatul arham tukazungumzia kuhusiana na kwamba sasa hivi ule mlango wa qati'atur rahimi ndio umetawala. Unatawalaje? Sasa hivi watu hujiona mtu ana uwezo, shafahamu, wamekuja wajomba zake, baba zake wadogo, shangazi zake. Kuna watu wengine wanataka kutasadaki kuhusiana na sanda ya marehemu eh? Anakuja mtoto wa marehemu anasimama anasema kuhusiana na sanda ya marehemu baba, hiyo tushajitolea watoto wake, hadaiwi ubao, sanda, koshaji, kaburi, kila kitu, hiyo tumechukua wenyewe. Sasa hawa wenyewe ni akina nani? Sisi hatuji kuoneshana ufahari, sisi tunakuja kuunga udugu na uzawa. Ndio maana wazee baada ya maziko walikuwa wanakaa, haya sasa hivi tumzike mtoto wetu, tumzike ndugu yetu, mwenye shilingi 1, mwenye shilingi 500, mwenye 10,000, wote wanatoa na wote wanakuwa wamehusika katika lile tukio. Na Uislamu hivyo ndivyo unavyotaka, hawakuwa wanabuni wale. Hapa tunapotoa kwa pamoja, kila mtu kaonekana kaja katika ile hadhara, kachangia, na yeye siku likitokea mtakuja, hatolia kilio kile cha kufikiria nitamzikaje baba yangu. Wajua, wakati mwingine tunakwenda kwenye maziko na muona mtu kaka changanyikiwa, si kwa sababu ya kufa yule baba hivyo, nitamzikaje huyu mzee, ndani hamna kitu. Umefahamu eh? Gari ninaipata wapi? Shaharani mgeni Unguja, gari ninaipata wapi mie? Namzikaje huyu? Ndio machozi hayaziwiliki, nyamaza, ndio kazi ya Mungu, niacheni tulie. Kumbe hatumjui analia kwa sababu gari ya kumpelekea maiti hana. Wewe ukitaka nyamaze tu, mzee, pamoja na yote kidogo punguza gari ya kupelekea maiti, vipi, ishapatikana? Mimi nataka kutasadaki hiyo bwana, hiyo kama ipo kalete bwana, asante sana bwana, alhamdulillah. Ananyamaza eh? Umefahamu eh? Sio kila kilio kinaliliwa kwa sababu ya yule maiti yenyewe. Mambo yashakuwa zigo kubwa. Sasa wazee waliweka zile tunasaidiana, Tunapendana alafu tunapendana. Lakini sasa hivi wapi? Sasa hivi ndugu wa baba mmoja sio ndugu hivyo. Aliyobaki kiafadhali afadhali ndugu wa baba mmoja mama mmoja ndio alobaki kuwa ndugu. Afadhali manake udugu wenyewe, na akiwa na kitu kidogo ndio anakuwa anasogelewa sogelewa sana kidogo, yule mwenye kitu. Yule aliyokuwa hana kitu kama mie, mdogo anaitwa kaka, mkubwa anaitwa hivyo hivyo Juma, kwa sababu hana kitu, utaitwaje kaka? Tumalizie wazee wangu, taswafahu yadhhabu lghillu watahadu, peaneni hadia, peaneni zawadi, tahabu, mtapendana. Wayadhhaba shahanau, alafu yataondoka magomvi, zile choyo, watu kwenda kwa waganga kurogana, hizi zote zinasababishwa na choyo. We unapita umelibeba we pweza lile kilo 10, pweza moja umelibeba wewe, unapita nalo na mikia linaning'inia, unaingia nyumbani mwako. Jirani yako yeye hapati chochote, kama anajua kuruka usiku asikurukie. Fanya hata haiwezekani, upumbavu huo. Lakini ushapita na hilo pweza, hebu kalikate, mletee na yeye mikia mitatu. Unajua mikia mitatu pweza lilonona ukango nzima unajaa hivyo mchuzi, uongo? Mtapendana. Dhakarahu Maliku fil Muwatta'i, hadithi hii ameitaja Imam Malik katika kitabu cha Muwatta'i. Wa huwa muadhalun, hii hadithi ni hadithi anasema shekhe inacheza cheza hii muadhal, lakini hadithi katika nini ni sahihi. Waqad usnida fi wujuhin fiha maqal, imetegemezwa min wujuhin, katika wajihi mbalimbali, lakini ndani ya wajihi hizo maqalun, kuna maneno yaliyozungumzwa kuhusiana na usahihi wake. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana, somo hili alilotusomesha mtume wetu atupe taufiki tulifanyie kazi, tuwe tunaishi nalo ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu fi dunia wal akhirah. Na insha Allah Mungu atujalie sie sote tukakutane peponi, alafu tukiulizana, wewe katika mizani yako umeona amali gani iliyokubeba? Useme mie bwana kutoa salamu na kupeana mikono, hii ndio ilonibeba bwana, namshukuru Mungu. Basi hata mie hiyo hiyo, na mie hiyo hiyo. Unajua lile darasa siku ile la meli 4 basi limetubeba lile, alhamdulillah. Mungu ajalie tukaambizane hivyo peponi. Allahumma ya rabbi nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.